Naam, mtazamaji, sasa tuangazie mkasa wa jengo lililoporomoka mtaani South C. Mwili wa mwathiriwa wa pili kwenye mkasa wa jengo lililoporomoka mtaani South C umepatikana na kuondolewa baada ya siku 6 kufuatia juhudi za utafutaji zilizotekelezwa na kundi la maafisa wa mashirika mbalimbali. Mwili huo uliondolewa kwenye vifusi mwendo wa saa 9 alasiri siku ya tatu baada ya mwili wa kwanza kuondolewa. Waziri wa Ardhi na Ujenzi Alice Wahome na mwenzake wa Utumishi wa Umma Geoffrey Ruku wamewaonya wale waliohusika kwenye mkasa huo kwamba watachukuliwa hatua za kisheria. Maafisa wa serikali ya kaunti ya Nairobi wanaohusika na uidhinishaji wa majengo tayari wanashutumiwa kwa kuruhusu kuongezwa kwa orofa 4 zaidi.
At around 3:30, we have recovered another young man. These were security men for the site or for the project, and we are comfortable in terms of making conclusion that there is no other person.
The two roads that were crossed to facilitate the search and recovery operations are now currently being cleared of the debris, and we are expecting to reopen at the earliest opportunity to restore access and normal movement in this area. Two, the incident site will remain cordoned off and secured to allow for ongoing investigations and other outstanding technical processes.